Ni Uchumi Zone, karibu tuwe sote. Taasisi za kifedha nchini zimeshauriwa kutoa elimu ya uwekezaji kwa wananchi kote nchini ili kuwezesha tu kutambua umuhimu wa kuwekeza fedha katika maeneo mbalimbali yanayoleta faida. Huyu ni Austin Baird ameandaa taarifa inasomwa kwako na Ntivashima Edward.
Ni katika zoezi la upigaji kengele kuashiria kumalizika kwa wiki ya uwekezaji duniani inayolenga kutoa elimu kwa umma juu ya uwekezaji katika masuala ya kifedha. Katika zoezi hilo, soko la hisa la Dar es Salaam limewaalika wanafunzi kutoka shule ya sekondari Benjamin Mkapa na kuwapatia elimu ya uwekezaji katika soko la hisa. Afisa mtendaji mkuu wa soko la hisa la Dar es Salaam, Moremi Marwa, amesema elimu ya uwekezaji ni nguzo muhimu itakayowezesha Watanzania kupiga hatua ya kimaendeleo.
Kukiwa na uelewa kwa wale ambao wanawekeza hawa wawekezaji hawa, kukiwa na uelewa na elimu nzuri kwao, inamaanisha soko litakuwa na nguvu zaidi, kwa sababu lina wawekezaji ambao wana uelewa mzuri. Ni katika kila jambo, hata mkulima lazima awe mkulima ambaye anaelewa mambo ya ukulima.
Marwa amesema masoko ya hisa yana mchango mkubwa katika kukuza uchumi, lakini lazima mwekezaji awe na elimu ya kutosha kuhusu uwekezaji.
Katika elimu ndio vile vile kuna kujikinga, hii ambacho tunaita investor protection. Inaendana vile vile na investor education. Kwa hiyo yule ambaye ameelimika vile vile anajikinga, kwa sababu kwa kupitia elimu yake anaitumia elimu hiyo hiyo katika kujikinga na yale ambayo hastahili kuyafanya, kwa mfano kupata hasara.
Na wananchi wa kijiji cha Kagunga wilayani Kigoma wamesema hawaridhishwi na kasi ya ujenzi wa soko la kimataifa la mpakani na nchi ya Burundi linalojengwa kijijini hapo ambalo ujenzi wake umekuwa ukisuasua.
Tuliona namna ambavyo movement za kibiashara Wakongomani, lakini mpaka watu kutoka Dar es Salaam, Morogoro, Kigoma, kulikuwa na umati mkubwa wa kibiashara.
Ilitakiwa ishe mwezi wa nane pia, lakini bahati mbaya ni kwamba kuna changamoto za hapa na pale kwa mazingira tulionayo. Kwa hiyo hatuja Mheshimiwa, changamoto zinazo ni pamoja na mazingira actually, upatikanaji wa material na ufikishaji wa material pia ilikuwa ni changamoto zaidi.
Zipi zitaje?
Mwenyekiti wa serikali ya kijiji ya Kagunga, Mikidadi Yasini, amesema licha ya soko hilo kupewa wakandarasi wawili hivi sasa, lakini bado ujenzi wake unakwenda taratibu, ambapo ameiomba serikali kuwasimamia kwa karibu wakandarasi hao ili wamalize kazi kwa wakati ili shughuli za kiuchumi ziendelee.
Kijiji cha Kagunga kitapata mapato, wilaya ya halmashauri ya Kigoma itapata mapato, mkoa utakuwa utapanda kiuchumi, kwa sababu tunaambiwa tuko nyuma nyuma tu kiuchumi mkoa wetu. Hili soko litapandisha kwa sababu ni soko la kimataifa.
Aidha, mkuu wa wilaya ya Kigoma Samson Yanga amefika kukagua ujenzi wa soko hilo na kueleza kutoridhishwa na kasi ya ujenzi wake, hivyo amewataka wakandarasi hao kuzingatia mikataba yao.
Asante sana kwa muda wako tangu tumeanza, na kinachofuata sasa ni zamu ya rafiki yako anaitwa Jacob Mbuya, ili aweze kuhakikisha kwamba unakuwa salama viwanjani, lakini pia jukumu lake kubwa ni kukamilisha habari usiku wa leo, siku ya Ijumaa ambapo tumeanza weekend. Mchawi wa maendeleo yako si mwingine, ni wewe mwenyewe. Kwa maana hiyo, ukitaka chochote kitokee kwenye maisha yako, wewe una asilimia 100 ya kufanya. Sawa?
Matokeo unayefahamu, lakini undani wa taarifa za michezo huzifahamu. Kwa taarifa za michezo za kina zenye tija na za wakati huo huo, ungana na Viwanjani leo.